Ndio tutawapata kweli suna za wake wa manabii. Walikuwa na mishahara hawa? Ilikuwa hawana mishahara. Ina maana kama walikuwa hawana mshahara, watu mshahara wao ilikuwa ni kalma tu ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sasa leo vidume kuhara, wanawake ndio watendaji kazi, sie ndio wapiga bao maskani. Mtu kaoa ukimuuliza una wake wangapi, Zuberi akwambia nina wake wanne. Lakini ukimfuatilia wanawake ndio wenye kufunga ukanda, yeye yuko maskani achezea bao la soo na unywaji wa kahawa mwingi. Ili tusiongeze zinaa kudhihirika, tupate watoto wenye kutusikia. Wake zetu tuwatulize nyumbani kama walivyowakituliza mitume wake zao na masahaba mbalimbali. Lakini na wanaume wazidishe kuvaa suti ya kufanya kazi. Sio tukae tu hivi useme maisha magumu. Maisha magumu, kama utamwambia mama watoto ana watoto wanne maisha magumu, umekusudia afanye nini yeye? Akatafuta kidume kuhara pembeni ili akusaidie wewe kidume kuhara kijio, si ndio tutakavyo? Allah atunusuru na moto wa jahannam. Tujielewe na uume wetu. Uume si hili cheche tulilopewa kwamba twatiwa majandoni. Jamani ndugu zangu, uume ni kukaza koo, ukajua kwanza umuhimu wa majukumu ya baba na mama ni nini nyumbani uliyemweka mama wako. Leo hii wengi tunawapa wanawake ndio wao ndio wafanyakazi. Wanawake wengi wanaenda maofisini eti wao ndio watenda kazi. Mwanamume yuko majumbani tu hivi yeye kakaa. Akirudia na lawama kibao, mbona umechelewa kurudi ofisini? Yule si mkeo. Ikiwa kama afanya kazi mawizarani, bosi bado hajamfungua katika wizara yake ya kumuondoa ofisini. Sasa wakasirikani na wewe umeolewa. Baada ya kuoa wewe, mwanamke afanyishwi kazi. Kimustasari wa mazungumzo haya, wanawake tuwapunguze kuwatuma kama punda. Zidi Yahudi hakuzidishwi chengine. Assalamu alaikum.